Hii dawa salafia ni dawa kubwa, dawa mubarak.
Tulikuwa tumefikia katika hadithi ya sita katika orodha ya hadith alizozitaja An-Nawawi rahimahullah. قال رحمه الله: عن أبي عبد الله النعمان ابن بشير رضي الله عنهما قال:
Imepokewa kutoka kwa Nu'man bin Bashir bin Sa'd bin Thalaba al-Ansari radhiyallahu anhu amesema,
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
anasema nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anasema,
إن الحلال بين وإن الحرام بين
hakika halali iko wazi na hakika haramu iko wazi. Kwa maana halali iko wazi, anwa'ul ma'kulat al-mubaha, kuna aina za vyakula vilivyokuwa halali na mashrubat na almalbusat na kila kitu, vitu hivi viko wazi.
وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس.
Na kuna baina yao mambo mengi yenye kutatiza, na kuna baina yao mambo mengi yenye kutatiza. Wa bainahuma, na kuna baina yao, baina hiyo halali na haramu, hapo katikati umurun, kuna mambo mengi mushtabihatun, yenye kutatiza. Alhalalu albayyin, kama vile anwa'u almaakulat almubaha, kama vile allahm walkhubz walma wa anwa'u alalaqat almaliya, mafungamano ya kimali, mambo ya albay'u alwadih, as-sarf alwadih, kubadilishana kulikuwa wazi, mambo ya zawaji, mambo ya ijara, mambo yote haya yakamilika masharti yake yako wazi kabisa. Na alharamu iko wazi kabisa. Alkhamru, uharamu wake uko wazi, yani tembo, uharamu wa kuiba, uharamu wa zina, uharamu wa kusingizia, kutukana, kukashifu, uharamu wa rushwa, uharamu wa riba, uharamu, yako wazi mambo haya. Lakini baina ya hiyo halali na haramu kuna mambo mengi yenye kutatiza, kuna mambo mengi la ya'lamuhunna kathirun minan nas, hawayajui mambo hayo wengi katika watu, watu wengi hawayajui mambo hayo, yanatatiza kwa sababu.
فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه.
Basi mwenye kujikinga na mambo yenye kutatiza, yani akajiepusha nayo, hakika ameitakia halali, ameitakia halali, istabraa, ameitakia halali dini yake na heshima yake, kwa maana ameitafutia jambo la halali, ameitafutia jambo la kuinusuru, hakutaka matatizo yeye, ameiepusha nafsi yake na jambo hilo. Faqad istabra lidinihi wa irdihi, li'annahu fi ahli al-iman man aqdama ala al-umuri al-mushtabihat fa innahu qad yuqa'u fihi wa yutakallamu fihi bi'annahu qalilu ad-diyana, kwa sababu kwa watu wa imani mwenye kuyaingia mambo ambayo ni yenye kutatiza, basi huenda akatuhumiwa au akasemwa vibaya kwamba yeye ni mchache wa dini, li'annahu lam yastabri lidinihi, kwa sababu hakuitakia uhalali dini yake.
ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام.
Na mwenye kuingia katika mambo yenye kutatiza basi ataingia katika haramu.
كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه.
Ni kama mchungaji anayechunga kando kando ya ugo, kando kando ya wigo, kando kando ya uzio. Una mbuzi wako na kondoo wachunga kando kando ya shamba la watu, pana uzio hapa na hapa karibu kabisa. Ni mtu ambaye mfano wako ni mfano mwenye kufanya mambo ya ushubuhati ambayo hayajajulikana halali au haramu. Ni kama mfano wa mchungaji anachunga kando kando ya shamba la watu. Karai ni kama mchungaji yar'a, anayechunga haula al-ima, kando kando ya wigo, yushiku an yarta'a fihi, anakurubia kuwalisha wanyama ndani yake. Yushiku, anakurubia an yarta'a fihi, kulisha wanyama ndani yake.
ألا وإن لكل ملك حمى.
Zindukeni, ala, jueni, kwa sababu ala ni adatu istifham at-tanbih, lengo lake ni kumtanabaisha anayeambiwa. Ala, zinduka.
Hakika kila mfalme ana wigo, ana mpaka. Kila mfalme amejiwekea mpaka, kila nchi ina mipaka yake, na mfalme anaisimamia mipaka ile isiguswe. Kwa hiyo kila mfalme ana mpaka wake.
Ala wa inna himallahi maharimu.
Zindukeni, hakika mipaka ya Allah ni yale aliyoharamisha, na hakika mpaka wa Allah ni yale aliyoharamisha. Allah amepiga mipaka kwa yale aliyoharamisha. Na ukizisoma nususi za Qur'ani utaona unaambiwa tilka hududullahi fala taqrabuha, hiyo ni mipaka ya Allah, msiikaribie, msikaribie hapa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mipaka yake kwa waja wake kwamba mwisho hapa, nenda mwisho wako hapa, usivuke hapo. Hivi ndivyo alivyofanya Allah kwa waja wake.
Ala wa inna fil jasadi mudghah,
Zindukeni, hakika katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama.
Idha salahat salaha aljasadu kulluhu,
Kikitengenea, yani kikiwa kizuri kipande hicho cha nyama, basi hutengenea mwili wote. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kikitengenea kwa maana kikiwa kizuri, basi hutengenea mwili wote.
Wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu,
Na kikiharibika huharibika mwili wote.
Ala wa hiya alqalb,
Jueni kwamba kipande hicho ni moyo. Ala, jueni, wa hiya alqalbu, nacho ni moyo. Summiya alqalbu qalban litaqallubihi, moyo umeitwa qalb kwa sababu ya kubadilika badilika kwake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi akisema, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzizungusha nyoyo, kuzigeuza geuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako.
Rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Hadithi hii imeipokea Bukhari na Muslim.